Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Masaa haya ningependa tukaweze kuingia katika somo la siku ya leo, ambao somo yetu inauliza, je, mwisho wa safari yetu utakuwaje? Mwisho wa safari yetu utakuwa aje? Na kujiuliza mwisho wa safari yetu itakuwaje, tutaangalia katika maandiko matakatifu ambapo kuna watu ambao walianza vizuri lakini wakamaliza kwa kuchechemea. Kuna wengine walianza vizuri lakini wakakataliwa, na kuna mmoja ambaye ndani ya Biblia katika kitabu kile cha Waamuzi kuna mtu tunayepata anaitwa Samsoni. Samsoni alizaliwa. Tukiangalia katika kile kitabu cha Waamuzi kuna mtu tunapata anaitwa Samsoni, na Samsoni alikuwa amechaguliwa na Mungu tangu kuzaliwa kwake. Mungu alimtumia Samsoni kama kiongozi na kama tunamuita a warrior, yani tunamuita yule ambaye ni kiongozi katika vita, yaani yule ambaye Mungu alimtumia ili kupigania wana wa Israeli. Mungu akafanya jambo lililo njema, akampatia nguvu ambaye haikuwahi tokea hata hivi sasa haijai kuwepo mtu ambaye alikuwa na nguvu ambazo Mungu alikuwa amembarikia Samsoni. Ila Samsoni alikuwa na dhambi ambayo ilikuwa inamshika koo, dhambi ambayo hakuweza kuepukana nayo, dhambi ya uasherati. Samsoni akiwa tu anafanya huduma zake, alikuwa analala gesti, alilala gesti kule Sorek, akalala Gaza na pia Timna akalala. Samsoni akaona kana kwamba ni mazoea. Wakati alikutwa kule Gaza akiwa katika gesti na wanawake, akazingirwa. Samsoni kuamka, akaona amefungiwa kwa Wafilisti. Ile jambo alilofanya, alichukua na kubomoa geti, kuiweka mabegani na kuenda nayo kilomita kadhaa wa kadhaa. Samsoni akaona ya kwamba ataendelea kumchezea Bwana kama ilivyo kawaida. Akiwa kule Timna, maskini wa Mungu Samsoni akiwa bado katika uasherati wake, Mungu akamwacha, akatobolewa macho, nywele zake zikatolewa mahali ambapo nguvu yake ilikuwa inatoka. Maskini wa Mungu alikuwa ashazingua. Samsoni kwa ajili ya mazoea, Delaila akamwambia kwamba Wafilisti wamekujia Samsoni.
Samsoni akaamka kama ilivyokuwa ada na kawaida zake, akaamka kana kwamba anataka kupigana na Wafilisti, lakini ng'oo, haikuwezekana. Kumbe Mungu amemwacha. Ukisoma katika kile kitabu cha Waamuzi 16 mstari wake ni wa 20, Samsoni akalia, akamuita Mungu kwa sauti, akamuita kwa roho ya dhati. Mungu akamsikia, lakini alikwisha kukataliwa katika huduma ya Mungu. Ulikuwa ni mwisho wake wa kukataliwa katika huduma. Ila Mungu alisikiza Samsoni na Mungu akamsamehe. Mungu ijapokuwa alikufa kifo cha aibu, kifo cha kutamausha, kifo ambacho kilikuwa ni huzuni katika jamii yake Mungu, ila ikawa ni mwisho wake. Mungu alikwisha mkataa. Ijapokuwa hivi leo nataka tuongelelee katika kitabu cha Samueli wa kwanza, tumpate mfalme wa kwanza wa Israeli. Mfalme alikuwa anaitwa Sauli. Sauli mfalme wa Waisraeli, Mungu alimchagua kuwa mfalme juu ya wana wa Israeli. Alipochaguliwa, ukisoma katika kile kitabu cha Samueli wa kwanza 10 mstari wa 6, Mungu akamchagua Sauli, na alipochagua Sauli, jambo la kwanza Mungu kufanya atakapokuita katika huduma yake, anabadilisha moyo na tabia. Jambo la kwanza ni kubadilisha moyo, tabia, mawazo, ili ukaweze kumwelekea Mungu, ukaweze kulitangaza neno la Bwana pasipo mawaa. Hivyo basi tusome katika kile kitabu cha Samueli wa kwanza 10 mstari wake ni wa 6. Samueli wa kwanza 10 mstari wa 6, msomaji maandiko anasema namna gani? Na roho ya Bwana itakujia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine, kuwa mtu mwingine. Samueli anapelekea Sauli habari. Wakati ninakumbuka kisa cha Sauli, Sauli walikuwa wamepoteza mifugo yao, na katika kule kutafuta tafuta mifugo, na huku kwingine Samueli anaambiwa na Bwana, nenda nitakuonyesha mfalme ambao utaweka juu ya wana wa Israeli. Sauli akiwa katika tafuta tafuta zake na mjakazi wao, Sauli walipatana na Samueli. Hapa Samueli akampatia kisa ambacho Bwana amemkabidhi. Samueli alipopatiana ujumbe, akamwambia ya kwamba kwa kweli Sauli, Mungu atakugeuza uwe mtu mwingine. Ulikuwa Sauli yule ambaye hukuwa unamjua Mungu na hukuwa ukiwa na matarajio ya kuwa mfalme, ila Mungu amekuchagua ili ukawe mfalme juu ya Israeli. Sauli akageuzwa akawa mtu mwingine. Ukisoma katika mstari wa 9, maandiko yanasema ikawa alipogeuka kumwacha Samueli, Mungu akambadilisha moyo, nazo ishara zile zote zikatukia siku ile ile. Huyu anaitwa Mungu. Mungu akichagua mtu, akikuchagua wewe mpenzi, akinichagua mimi, jambo la kwanza ambalo anafanya na anatimiza na anahakikisha yule mtu amembadilisha, anakuwa mtu mwingine. Jambo la pili, Anamgeuza moyo, Roho ya Bwana inakuwa ndani yake. Ukisoma katika kile kitabu ni cha Warumi, ukisoma kile kitabu ni cha Warumi 8, ukisoma kile kitabu cha Warumi 8, Roho wa Bwana akiingia ndani ya mtu, mtu anageuka, anakuwa mtu mwingine. Hivyo ndivyo Sauli alifanya, na akaanza kutabiri na manabii wake Mungu, akaanza kutabiri sawasawa na watu wa Mungu. Lakini Sauli haikuenda sana, akaanza kumkosea Mungu. Sauli na jambo alianza kumkosea Mungu, akaanza kumtolea Bwana kafara. Na kumbuka, Sauli si kuhani, na mambo ya kutoa kafara ilikuwa ni jukumu la kuhani kutolea Bwana kafara. Ila Sauli ameanza kumtolea Mungu kafara. Sauli alienda vitani. Samueli akamwambia kwa Sauli, ningependa Sauli akaanza kumkosea Mungu kwa kumtolea Mungu kafara katika yule 13, Samueli wa kwanza, tuone alimtolea kafara. Sauli alikuwa na umri wa miaka kadhaa wa kadhaa hapo alipoanza kutawala, naye akatawala miaka kadhaa wa kadhaa juu ya Israeli. Naye Sauli alijichagulia watu 3,000 wa Israeli, ambao katika hao 2,000 walikuwa pamoja na Sauli katika Mikmashi na katika mlima wa Betheli, na 1,000 pamoja na Yonathani katika Gibea ya Benjamini. Nao wale watu waliosalia akawaruhusu waende kila mtu hemani kwake. Yonathani akaipiga hiyo ngome ya Wafilisti iliyokuwa huko Gibea, nao Wafilisti wakapata habari. Naye Sauli akapiga tarumbeta katika nchi yote, huku akisema, na wasikie Waibrania. Waisraeli wote wakasikia habari ya kwamba Sauli ameipiga hiyo ngome ya Wafilisti na ya kwamba Waisraeli wamepata kuwa makuhani makuruhi kwa Wafilisti. Basi hao watu wakakusanyika pamoja kumfuata Sauli huko Gilgali. Penzi, oh, wow. Sufficient storage, clean trash storage. Mpenzi, samahani, tukiendelea ni kwamba Sauli akaanza vita zake na Wafilisti, lakini kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na Sauli akazishinda zile vita na kushinda zile vita. Ukisoma katika mstari wake ni wa 12, maandiko anasema basi nikasema. Ukisoma katika mstari wa 11 inasema mstari yule wa 8, akangoja siku 7 kwa kadri ya muhula uliowekwa na Samueli, lakini Samueli hakuja Gilgali. Sasa wameenda katika Gilgali ili wakawezi kupigana na Wafilisti, lakini Samueli akakawia kufika kule Gilgali. Alipokawia kule Gilgali, Sauli akaamua amtolee Bwana kafara. Sauli akamtolea kafara. Ukiangalia mstari wa 12, Samueli anakuja anamwambia mstari ukisoma.